Mola Karima, mayatima kuwashika kausia Mola wetu jalia. Leo hii twajumuika kuwalinda na kuwalisha pia. Mola wetu Subhana amesema tuwatunze vilivyo, tena tuwajali sana, tuwalee kwa mazuri mafunzo. Kwa kweli wanateseka kwa mikono sita usipowashika, tena wengine hufika omba omba majiani hakika. VID yafurahika kwa hili jambo lililo jema, leo siku imefika, tumshukuru Mola Karima. Mayatima kuwashika kausia Mola wetu jalia. Leo hii twajumuika kuwalinda na kuwalisha pia. La kwetu sisi jukumu hilo kwetu halina hata shaka, na zote mbili elimu kwa wema sisi kuwapa. Magonjwa ya waandama wala hakuna wa kuwatibu, nani wa kuwatazama jamaa yatima wapata tabu. VID yafurahika kwa hili jambo lililo jema, leo siku imefika, twamshukuru Mola Karima. Mayatima kuwashika kausia Mola wetu jalia. Leo hii twajumuika kuwalinda na kuwalisha pia. Haya wale wahisani tuwachangie yatima, hiyo ndo kubwa imani, alishasema Karima. Wale na kuvaa vizuri wafurahi maishani, nyuso zao zinawiri kama lulu marijani. VID yafurahika kwa hili jambo lililo jema, leo siku imefika, twamshukuru Mola Karima.
Lililo jema. Mola Karima.
Mayatima kuwashika kausia Mola wetu jalia. Leo hii twajumuika kuwalinda na kuwalisha pia.
Ah, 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 ah.
VID yafurahika kwa hili jambo lililo jema, leo siku imefika, twamshukuru Mola Karima. Mayatima kuwashika kausia Mola wetu jalia. Leo hii twajumuika kuwalinda na kuwalisha pia. Mola wetu Subhana amesema tuwatunze vilivyo, tena tuwajali sana, tuwalee kwa mazuri mafunzo. Kwa kweli wanateseka kwa mikono sita usipowashika, tena wengine hufika omba omba majiani hakika. VID yafurahika kwa hili jambo lililo jema, leo siku imefika, twamshukuru Mola Karima. Mayatima kuwashika kausia Mola wetu jalia. Leo hii twajumuika kuwalinda na kuwalisha pia. La kwetu sisi jukumu hilo kwetu halina hata shaka, na zote mbili elimu kwa wema sisi kuwapa. Magonjwa ya waandama wala hakuna wa kuwatibu, nani wa kuwatazama jamaa yatima wapata tabu. VID yafurahika kwa hili jambo lililo jema, leo siku imefika, twamshukuru Mola Karima. Mayatima kuwashika kausia Mola wetu jalia. Leo hii twajumuika kuwalinda na kuwalisha pia. Haya wale wahisani tuwachangie yatima, hiyo ndo kubwa imani, alishasema Karima. Wale na kuvaa vizuri wafurahi maishani, nyuso zao zinawiri kama lulu marijani. VID yafurahika kwa hili jambo lililo jema, leo siku imefika, twamshukuru Mola Karima.
Lililo jema. Mola Karima.
Mayatima kuwashika kausia Mola wetu jalia. Leo hii twajumuika kuwalinda na kuwalisha pia.
بالله من الشيطان
Sasa taasisi wenzetu VID wamebeba hiyo dhima kwamba mzazi hayupo, lakini sisi tunachukua wajibu wa kuchukua hili pengo la kuziba hili pengo la mzazi ili watoto hawa waweze kutimiza malengo yao. Sasa maongezi yangu yatakuwa ni mafupi tu. Kwanza kabisa, kwa upande wa wanafunzi wajue ya kwamba lazima wawe na malengo. Wanafunzi Lazima wanafunzi wawe tayari na uwezo wa kujengea malengo. Na wale ambao hawajafika katika umri wa kuweza kutengeneza malengo, basi walezi waanze kuwabebesha malengo na kuwajengea watoto malengo. Na malengo ni nini? Malengo ni ndoto kwa kifupi. Ikiwa mtoto hajakuwa tayari na uwezo wa kutamani anatakiwa aje kuwa nani baadaye, mwenye nafasi hiyo kwa sasa ni mlezi au mzazi. Na mzazi ikiwa hana uwezo wa kutengeneza hiyo tafsiri, basi awafuate, kuna wataalamu ambao ni walimu, lakini pia taasisi kama TID ambayo inawasimamia watoto ifuate, waulize namna gani mimi tamtengenezea mtoto wangu malengo. Kinachofanyika hapa yote ni kutimiza malengo. Sasa ili malengo haya yaweze kutimizwa, lazima taasisi yenyewe imejitoa, imesupplement ile pengo ambalo la mzazi wao wameziba, si ndivyo wazazi au walezi washaziba? Kwa ninachokiona, bahati nzuri natoka katika program kama hii sasa hivi, nimetoka nimekuja hapa, lakini nilikotoka na hapa naona hapa tofauti ni kubwa sana. Yaani mtoto huyu atakuwa ametimiziwa mahitaji yake yote ya nini? Ya shule. So TID,
VID.
VID yenyewe imetimiza wajibu wake. Sasa kwa mzazi inakuja ni dhima sasa. Mzazi au mlezi unabebeshwa dhima sasa. Mtoto asingeenda shule au angeenda shule katika mazingira magumu sana, lakini VID imechukua nafasi yake, imeziba pengo, mtoto anapata vifaa vyote vya kwenda kufanya nini? Vya kwenda kujifunzia. Sasa ili aweze kutimiza malengo huyu mtoto, wewe mlezi, wewe mzazi una nafasi kubwa sasa una nafasi kubwa ya kusimama katika sehemu yako au katika nafasi yako. Nafasi yako ni nini? Ni kumtengenezea mtoto malengo, au kama malengo yapo ni kumsimamia aweze kuyatimiza hayo malengo. Umefahamiana? Vile vile katika suala zima la malezi, katika majukumu yako wewe kama mlezi au mzazi ni kumsimamia huyu kijana ili aweze kutimiza malengo yake kwa kushirikiana na taasisi ambayo tayari imebeba nini? Imebeba dhima. Taasisi yenyewe ina malengo ambayo wanatamania hawa watoto waje kuyafikia, lakini haitawezekana ikiwa mzazi au mlezi hajasimamia wajibu wake. Hivyo basi, kuna haja kubwa sana kati ya taasisi ya VID na nyinyi ambao ni walezi kuona kwamba hii VID imechukua nafasi ya mzazi wa mtoto. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuwa karibu na taasisi ili kuweza kupata baadhi ya ushauri wa namna gani na namna bora ya kuwasimamia hao watoto huko majumbani. Sawa jamani? Furaha ya VID ni kuona kesho ya hao watoto inakuwa ile iliyokusudiwa. Sawa? Lakini pia nirudi kwa upande wa watoto ni kwamba Mwenyezi Mungu ana hikma zake. Haimaanishi kwamba wewe kuwa yatima kwa hiyo ukae pembeni, usikitike sana, ulie sana, uwe mnyonge sana, alafu Allah atakuhurumia. Hiyo kanuni pia haipo, eh? Sasa lazima muwajibike, walezi na wazazi muwajibike pale ambapo kuna kitu hamkifahamu, muwafuate VID. VID itawaletea wataalamu na ndani yao naamini pia kuna wataalamu mbalimbali watakurahisisheni na watakupeni maarifa ya namna ya kuendea baadhi ya mambo ili kuweza kutimiza ndoto za hawa watoto.
Fidia furahika kwa hili jambo lililo jema, leo siku imefika, twamshukuru Mola Karima. Mayatima kuwashika kausia Mola wetu jalia, leo hii twajumuika kuwalinda na kuwalisha pia.
Mola wetu Subhana amesema tuwatunze vilivyo, tena tuwajali sana, tuwalee kwa mazuri mafunzo. Kwa kweli wanateseka kwa mikono sisi tusipowashika, tena wengine hufika omba omba majiani hakika.
Fidia furahika kwa hili jambo lililo jema, leo siku imefika, twamshukuru Mola Karima. Mayatima kuwashika kausia Mola wetu jalia, leo hii twajumuika kuwalinda na kuwalisha pia.
La kwetu sisi jukumu hilo kwetu halina hata shaka, na zote mbili elimu kwa wema sisi kuwapa. Magonjwa ya waandama wala hakuna wa kuwatibu, nani wa kuwatazama jamaa yatima wapata tabu.
Fidia furahika kwa hili jambo lililo jema, leo siku imefika, twamshukuru Mola Karima. Mayatima kuwashika kausia Mola wetu jalia, leo hii twajumuika kuwalinda na kuwalisha pia.
Haya wale wahisani tuwachangie yatima, hiyo ndo kubwa imani alishasema Karima. Wale na kuvaa vizuri wafurahi maishani, nyuso zao zinawiri kama lulu marijani.
Fidia furahika kwa hili jambo lililo jema, leo siku imefika, twamshukuru Mola Karima.
Lililo jema, Mola Karima,
Mayatima kuwashika kausia Mola wetu jalia, leo hii twajumuika kuwalinda na kuwalisha pia.